Time. Kwanza nitatoa risala za rambirambi kwa familia na watu wote wa Lamu. Kusema ukweli, tumempoteza ndugu na kiongozi ambaye alikuwa anajituma kwa mambo yote. Mheshimiwa Munywa alikuwa ni rafiki yangu na kila time ananiita pale kwake, tunachinja kambuzi ama kakuku ama tunapanda mandizi. Alipenda mambo ya environment hadi akapata jina akaitwa Wamanyeki. Na Wamanyeki wale hawajui inamaanisha mtu ambaye ni wa nyasi, mtu wa nyasi, kwa sababu nyeki na Kikuyu inamaanisha nyasi. Lakini Mheshimiwa Raphael alikuwa pia ni mtu anachukulia mambo yote very seriously. Alikuwa mtu akiandika Facebook akimtukana anaangalia, akiandika WhatsApp anamtukana anaangalia. Akawa ni mtu ambaye anapenda jamii, lakini akachukulia maneno yote seriously. Mimi nataka niwaombe na niwahimize sisi sote, wakati unakuwa ukiandika maneno pale kwa mtandao, unajua kwamba mtu anasoma, familia inasoma, na maneno haya yanaingia kwa roho zetu, kwa sababu mimi nikiulizwa huyu ndugu yangu amelala kwa nini hapa, Mungu anajua hiyo kichwa vile ilikuwa namuuma, ilikuwa namuuma kwa sababu ya ule uzito mzito sana, mzigo mkubwa aliubeba katika kichwa chake. Kwa hivyo niseme tuwe ni watu wa kufanyiana subra na kupendana na kuhurumiana wakati wote, ili kwa sababu hii dunia ni mapito tu. Leo mko na mama yenu Muthoni, mnampenda, na kesho ninalala pale. Si haki tupotee tukiwa wadogo na tukiwa bado tuko na ndoto zetu. Davis amesema kwamba Mama Stella dada yangu, hebu niwaulize watu wa Lamu, huyu msichana mrembo hivi tunaweza mwacha? Tunaweza acha huyu msichana mrembo hivi? Najua Munywa alituacha sisi, akaenda akaangalia Lamu East kwa kina Ruweida, akaangalia hivi hakupata, akaangalia Tana River hakupata, akaenda mpaka Taita akachomoa kitu mzuri. Hebu pigeni huyu mrembo yetu makofi. Na ujue kwamba kwa roho moja sisi watu wa Lamu tunakupenda. Na pia kama ile kazi yako ya NGCDF unaweza fanyiwa secondment, hata mimi nitafuatilia pale ndugu yangu Gakuya amechukua, niseme kwamba Your Excellency the Governor, huyu msichana wetu anatosha kabisa kukuwa Deputy Governor for Lamu County. Anatosha huyu msichana. Mheshimiwa Bishop Katite anasema tusiongee, lakini sasa itakuwa makosa sana nikikaa chini bila kumrudishia ndugu yangu anaitwa Ngogoyo. Anasema sisi bora tusiguse mlima, lakini sasa hapa kwetu wewe Ngogoyo unaona mlima kweli? Hapa si ni bahari? Hapa si ni bahari? Mimi ninasema kusema tu ukweli, it is very good to have the regional politics the Mount Kenya people are having, but we find ourselves in a position where we are unable to align with the politics of region where our interests, either development or economy, are not aligning. Nyinyi mkisema Mheshimiwa Ngogoyo, one man, one vote, one shillings, iniondolee mimi Lamu yetu 1 billion Kenya shillings. Mnataka sasa tusaidiane namna gani? Hiyo siasa ichukue pesa yote ipeleke kwenu wapi Murang'a, ipeleke Nyeri, ipeleke Kiambu, na sisi watu wa Lamu twende wapi? That politics is not aligning. Tunapenda the fact that we communally share one heritage, in the sense that sisi kama jamii ya Kikuyu tuna vote for the presidential candidate as one team. Yaani Mkikuyu mwenye ako Kisumu, Mkikuyu mwenye ako Lamu, Mkikuyu ako Murang'a na ako Nyeri, when it comes to the presidential vote, we vote as a block. And that is why the votes of the Kikuyu community counts. And they count because we vote as a block. That is called communal integrity or communal cohesiveness. But then when it comes to regional alignment and development, Mheshimiwa Ngogoyo, sisi kidogo tunasema hata kama hatugusi mlima na nyinyi msiguse bahari. Ama mnasema namna gani? Tuwatugusi mlima nao wasiguse nini? Kwa sababu sasa siasa ikiwa ni regional, maendeleo ikosekane Tana River, mahali ambao Wakikuyu wako kule Tana. Ikosekane Mpeketoni ambao Wakikuyu wako hapa Lamu, hata wamemchagua Muthoni. Ikosekane Garissa where 2.5 Kenyans of Kikuyu origin are scattered across the country. Mkisema maendeleo yote iende kwa mlima, what are we supposed to do with these Kikuyus that are scattered across the country? Kwa hivyo it is important we consider all of us, hata kama hatugusi mlima, msiguse bahari na msiguse maeneo mengine, na Kenya yote iendelee vizuri, na hiyo siasa itakuwa ina balance, na tutakuwa na communal integrity na communal development and regional development. Wacha nisiongee sana, lakini nilisema nitagusa hiyo kwa sababu we find ourselves in a place where we are caught up na siasa ya mlima, ili hali sisi hatuko kwa mlima kwa sababu sisi ni Wakikuyu. Kwa hivyo the distinction between communal leadership and regional leadership has to come at a place so that we are able to develop the country in a manner that is aligning with everyone. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki kwa familia ya Stella na familia ya Munyua na sisi sote. Nasema poleni sana. Mungu aiweke roho ya Munyua mahali pema peponi, na munisamee kama nimekosea kuongea siasa kidogo. Mbarikiwe sana. Asanteni sana.
Asante waheshimiwa. Nataka na mimi nitoe